Utaniuma, acha jokes, acha jokes. Tabi. Tabi, director mpango. Kitu itakuwa. Director come. Tabi, wait. Tabi. Tabi.
Can we trust you? But naweza kutrust kwa sababu umefanya akalala.
Sasa hii unaona ametulia na venye ametusunia
Hiyo ya kutulia na kulala, it can make something that I can trust you, but in 2 days atakuwa sawa.
24 hours. Singempea saa hii.
kabisa, atakuwa free kabisa na hatawahi sumbua.
Kesho jioni ako sawa.
Hivyo ndo sasa tunataka.
Na mkikosa kutulipa pesa, mkikosa kulipa pesa yetu,
Hilo nimekuwa swali nauliza.
atarudi.
So wewe unamaanisha wewe unatibu, Mungu anaponya through prayers.
Elewa. Mungu ana yeah.
Yeah.
So after umeweka hii tuingie maombi sasa.
Sasa after sasa nimeweka ametulia, ako sawa, amejielewa. Continue. Yani unasemanga ngao ya mwisho ni Mungu.
Daktari, how can we trust you?
Yes.
But naweza kutrust kwa sababu umefanya akalala.
Sasa hii unaona ametulia na venye ametusunia.
Hiyo ya kutulia na kulala, it can make something that I can trust you, but na hii umewahi fanya hizi kazi mingi?
Mimi nimefanya kazi mingi sana.
Kuna watu umefanya na wao?
Kuna watu nimefanya nao. Ya, mimi nimefanya kazi mara mingi. Tanzania tumeenda tukafanya kazi Congo, Burundi, Rwanda, hata hapa Kenya, Uganda, huko Somali tumeenda.
Umeenda Tanzania, Congo.
Tumezunguka nchi ya
So vitu za mtu zikipotea, kama kuna ukora, kama kuna nini, we unafanya hiyo kazi.
tunafanya hiyo kazi zinarudi. Anarudisha mtu mwenyewe kama ameuza. Wewe ukitaka kama ameuza tumwangalie akuje.
Okay.
By the way tunaangalia kwa kioo.
So turudi kwa upande wa huyu. Unaweza muelezea venye familia iko, maybe venye hali ya mzee na hizo hali zingine, maybe wewe umuelezee ndo tuone atatutatulia aje, na kama hata tutulipisha tujue atatulipisha pesa ngapi, ndo tuone wewe kama hiyo pesa itapatikana, tuone atatusaidia namna gani. Kwa maybe ningemuelezea from the beginning.
Yaani hata nilikuwa nimeanza kumwelezea alipokuja tu hivi. Ndio nikamwelezea elezea, akasema ni sawa hiyo hata nani hii wacha kwanza tudili na huyu kwanza.
Na huyu kwanza. So ushamwambia kuhusu mzee?
Nimemwelezea venye mzee condition yake pia iko na nikamwelezea sababu ya hicho chanzo chote ni nini. Ndo akaniambia kwanza tudili kwanza na huyu venye tuko naye hapa. Alafu sasa ndo tukishamaliza ndo tuone kama pia mzee atasaidika.
So daktari, kama mimi ningependa kuuliza kozi wa daktari na kuuliza pia si vibaya. What do you normally charge kwa condition kama hiyo? Unalipishangaje?
Sisi tunachajiwanga na tuchajiwangi pesa mingi. Tunachajiwanga pesa kidogo sana. Mi hapa jini bado ni vijana wadogo. Wanasema mamaka hayuko, babaka kwa hali mbaya. Tusilipisha pesa mingi. Nalipishanga watu wengine hata milioni 1 juu ya hayo. But hatuwezi lipisha pesa mingi. Mimi ndaitisha tu pesa kidogo. Juu ulishanitumia kidogo ya mafuta ndio nikaamini.
Mimi nilikuwa ni
Juu sisi tunaitianga hivyo kututumia ndio tuamini tunaenda kufanya kazi. Usipotutumia hatuwezi amini, hatuwezi kuja.
oh, so ile 500 nilikutumia ilifanya utrust eh?
So nilikuja haraka. Juu unajua uko na shida. Sasa mimi ndaitisha 35,000.
35.
Hakuna kunegotiate, hakuna kupunguza.
Iko. Tunaweza ongea but hiyo ndio kwa nimekufanyia tena vizuri sana. Hata unaona hali.
Si tuongee juu nasikia venye nimekwambia mimi si mama yake, mimi ni mtoto wa sister yangu.
Ndo maana nimekusikia ndo nikaitisha. Nimekwambia sasa tunaichanga milioni. Ama mtu wa chini sana tunaichanga 100 mwisho. Lakini sio vile nimeona nitie 35. No.
Si tupunguze kidogo at least ipungue pungue.
Ngumu bado.
Juu bado unaona tukishamaliza na huyu bado pia nataka at least nishughulikie babake.
Wewe unataka aje? Wewe unataka aje?
Mimi kwa upande wangu
Unajua kuna mahali nifaa niende. Labda nikutolee tu hiyo 5 na kuna kupakia hii.
Ibaki 30.
ibaki 30.
Yeah.
Wacha nitajikakamua basi nione hiyo 30 nione kama itapatikana. Tushughulikie msichana.
Uko sure utapata hiyo 30 ama hautapata? Just kama ni kushughulika, tunataka hii kitu itake as short time as possible, kwa sababu tukikaa sana the more things will be more worse, eh?
Zinaendelea kukua wazi.
Tena mkikaa sana hiyo dawa itamuaffect kabisa sasa hata atarudi.
Inaenda itashughulika juu si unaona.
Ndio unaonanga watu Mathare wamejaa warudu huwa dawa wanawatumianga dawa lakini hawashughulikiwi haraka, unaona. Ukiweza kushughulikiwa haraka hiyo dawa inaenda inakula nini zake, msiba zake inamaliza kabisa.
Sasa tutafanya aje? Sababu kulingana na hali tuko nayo saa hii, huenda hatutaweza kupata hiyo pesa, ama ndio unaweza pata hiyo pesa.
Mimi kwa sasa hivi kwa upande wangu kusema ukweli, mi niko chini, siwezi pata hiyo 30,000. Yeah.
Na sisi hatuwezi fanya kazi tu, tunafanyanga kazi unatupea nusu. Hata ukienda kuchukua kazi mahali lazima mdozi anakupeanga hiyo nusu ndo mfanyie kazi.
So unasema sasa ukipewa 15,000 unaweza anza process. So unaanza kazi. So unaanza kumtibu, unamtibu.
Namtibu.
So akinini unamaliziwa zile zingine.
Mi nampea dawa, kipewa 15,000 mi nampea dawa anakuwa sawa, na wengine mnanimalizia. Tu hata kazi unamalizanga kazi ndio ulipwe mshahara yako yote. Unaona?
Daktari, hatuwezi, kama mimi ningependa kuuliza, sikuwa nataka uonekane kwa kamera, lakini ushaonekana. Lakini kwa upande wangu singetaka daktari aonekane kwa kamera. Reason being that hii Kenya hatuwezi trust. Sijasema sikutrust wewe ama ndio mnaongea kenye naongea. Reason being that unajua sisi tunaweza sema tukupee 30 utusaidie. Alafu upate wale wana wamefanya kitendo tena waone daktari mwenyewe. Wao nao waseme sisi tumekuja na 50, waombe 60 ama 50. Unaona ukikombea the person, my people, I'm sorry to say this, but mkiona nimeblur huyu daktari asionekane sana, just understand the process, cause I can decide to blur. Ndo wasimjue ama hata kama, cause sijasema kwa ubaya, cause you never know, we are competing. And if they see we compete with this one, they can also try to compete in their ways, so that they wakuwe washindi.
Yeah, ni kweli. Wakuwa washindi.
So if we can, daktari, how can we trust you kama hii process tukikutafutia? Cause mi sasa najua sina kitu, nimekuwa na wagonjwa wawili, hata sasa hawajapona vizuri, sasa niko chini, hata shughuli zangu za nyumba hata sijashughulika kulipa na 1 2 3. Na pia auntie anasema hayuko sawa. Auntie ni mwana biashara za kawaida. Uniambie hii ni vitu vibarua vibarua.
Vibarua vibarua, alafu naona karibuni sijaenda tangu msichana aanze kusumbua juu lazima nikae na yeye nimshughulikie. Nikimwacha tu napigiwa simu amepotea.
Sasa na wazazi wa huyu msichana, mamaka alikufa. Unanipata? After mamaka alikufa, na hata walikuwa wamechukua kakijana kadogo. These people walikuwa wamechukua kale kakijana, kalikuwa kamekuwa adapted. Sasa tukajaribu tuka rescue. So kwa hii familia mtu amebaki, I think ni huyu msichana pekee. Juu mzee pia nasikia mzee wamemfanyia kitu ameharibika kichwa.
Ako hali mbaya, hata ukimuulizia hata jina yake hajui, hajijui.
Ako hali mbaya, hata ukiuliza hata hajui. Ako hali mbaya. So ndio mimi nikajiuliza ndugu yangu kumtibu.
Tunaweza mtibu.
So tutamtibu kama tutaanzia hii process na
Hii process iko sawa. Huyu msichana ako sawa. Sasa yeye ametulia, hata wasumbua tena. Kabisa, hata wasumbua, hata hayo.
Sasa si akilala sana pia si tutaingiwa na wasiwasi.
Si ati analala tu, amelala,
Si ati analala hivyo,
Oh, atakuwa analala.
anaamuka anakula, ametulia.
Oh, sawa.
Lakini hajapona. Ni yetu ya kumtuliza, yani asisumbue, hivyo tu.
Ya kumtuliza tu asisumbue.
Na anarudi normal, na anarudi kawaida.
anaanza kusumbua tena.
Na zaidi itakuwa zaidi ya hapo.
Sasa akirudi sasa itakuwa mbaya.
Itakuwa worse kabisa.
Zaidi, itakuwa wasi sasa. Hiyo dawa itakuwa imemtembea sasa, imemshika kabisa.
Na sasa sisi unajua hatutaki ifikie hapo, tunataka at least tujikakamue akuwe free.
Sasa ndio mimi nimewachia pesa yenye mna natoshana. Juu pesa ya kichini sisi tunaichanga 100.
Wacha tujikani.
Na mbona sisi tumeamua kutuitisha 30,000
Jio pesa 3000 hiyo mimi siyuko sasa, nimeitia tu mdosi kwa kulipa tu ofisi yetu. Hiyo pesa nitapeleka tu direct huko, mimi siyuko.
oh, ya kulipa ofisi?
Unaona? Yaani kama nimewasaidia. Unaona? Vile nimekuja hapa hakuna mwenye amejua nimekuja hapa kwa ofisi yetu. Juu leo siku ya leo ni weekend.
Ni weekend.
Leo ni Sunday, yeah.
Tunafunga kazi Friday. Saturday watu wanashughulikia familia yao.
So if I may ask daktari, kama ningependa tu kuuliza. Kuna swali nimekuwa nikuuliza but ikanipotea, ama pia hiyo mambo inaniingia. If I may, nilikuwa nauliza tu kuhusu, sikudanganyi daktari.
Ama ulikuwa unataka kunidanganya?
Nimekuwa nikuulize swali lakini swali limenipotea. Sijui mbona limenipotea lakini imekuwa swali la maana sana.
Asante.
Anyway, if I may ask daktari, wacha niulize swali lingine, likikuja ndauliza. So you mean say when we do something small utatusaidia?
Yeah. Mimi ndawasaidia. Na nikimpea dawa ni 2 days atakuwa sawa.
In 2 days atakuwa sawa?
24 hours. Singempea saa hii.
Kabisa atakuwa free kabisa na hatawahi sumbua.
Kesho jioni ako sawa.
Hivyo ndio sasa tunataka.
Mkikosa kulipa pesa yetu.
Hilo nimekuwa swali nauliza. Tuseme tumekulipa na hatujamalizia.
Kusaidia. Mimi nitakuwa naulizwa.
Okay, swali lingine lenye nilikuwa nataka kuuliza sasa limekuja. This one is for my true fans. Bro, ningependa kuuliza. Wewe umesema unatibu, Mungu anaponya. Si ni kweli?
Yeah.
So you mean after kuuliza. So after wewe umesema nyinyi mnatibu, Mungu anaponya. Si ni kweli? Of which is the process pia tunaweza trust nyinyi mnaponya, mnatibu, Mungu anaponya. But after all this tunaweza sema maybe tumupeleke maombi bado juu. Auntie amesema amejaribu kumpeleka maombi mara tatu, lakini akifika akisikia maombi anasumbua.
Hata si mara tatu, nilimpeleka mara nne.
Mara nne.
Hiyo kitu ilikuwa imesukumiwa haisikizani mambo ya maombi. Lakini sasa akiwa hivyo ako sawa, anaweza ombewa.
Ako sawa sasa.
Oh, so still ukimtibu, so ndo apelekwe maombi sasa.
Ataombewa tu atakuwa sawa.
Kuvunja kila kitu.
Ataombewa tu atakuwa sawa.
Kumalizia.
Juu hatakuwa anasumbua, atakuwa anatoroka juu hata atakuwa amejielewa.
So we tutibu, so we unamaanisha we unatibu, Mungu anaponya through prayers.
Kawaida atakuwa tu mtu wa kawaida sasa, anajielewa. Mungu ana yeah.
Yeah.
So after umeweka hii tuingie maombi sasa.
Sasa after sasa nimeweka ametulia, ako sawa, amejielewa. Continue. Yani unasemanga ngao ya mwisho ni Mungu.
Ni Mungu.
Protect everything, protect us.
Sawa. So maybe nataka uulize daktari maswali ya mwisho tukimalizia, sababu sitaki tukae sana.
Yeah.
Fika umuulize maswali ya mwisho.
Mi hata swali yenye nilikuwa nataka kumuulizia ni hiyo tu venye yenye umemuulizia hiyo mambo ya maombi. Lakini sasa sinashajibu.
Sasa auntie, we mwenyewe unaona hii kitu ianze lini? Sababu
Mimi hata as soon as possible, mimi kwa sahii nikitoka hapa ninaenda ninaanza kushughulika. Ninashughulika hata within one day ama 2 days nitakuwa nimepata hiyo pesa. Nimuite daktari anitibie msichana wangu.
Ujue sasa hiyo 2 days kulingana na hiyo dawa kulingana nimempea kwa bado mnamuumiza.
oh, ifai ikuwe hivyo.
Juu mngesema mapema singempea hiyo dawa, ningemlambisha, si angekunywa.
So yenye amekunywa ndio haiwezi kaa 2 days tena.
Wacha basi nijikakamue, unipatie tu leo tu peke yake. Kesho ninakuita ukuje unitibie msichana wangu. Wacha niende hata kama nikukopa nikitakopa, nibaki tu na madeni huko, lakini msichana wangu akawe free.
Sema nirudi jioni.
So arudi leo what do you mean?
Ama jioni.
Sema nimtibu, pesa yangu hiyo nusu yangu mnitumie.
Daktari, hii kitu tunaweza fanya umtibu live kwa kamera?
Sawa. Ama umtibu venye tu unasema alafu pesa yako.
Hapana. Sasa tufanyange hiyo kazi. Ni kamera, hatuwezi tibu na kamera.
Umtibu tu kama.
Huwezi anika uji wako. That's my personal. Siwezi mtibu na kamera. Yeah, that is my personal. Hivyo tu.
So what can we do? Auntie, hii pesa.
Sasa wacha afanye hivi, amtibu venye tu amesema.
So, umesema sasa una pesa completely.
Kwa hii sahi sina, but kuna mahali kwa kikundi huwa tunakopanga pesa alafu mtu anarudisha. Niende nikope, nichukue pesa kwa kikundi nimtumie.
Mimi ndawaaminia. Mimi ndawaaminia, sasa ndamtibia, itakuwa sawa.
So sasa unasema utamtibu mpaka hiyo pesa ipatikane.
Ndamtibu, mimi ndamtibu.
Daktari umesema aje? Ati umtibu alafu tu.
Siwezi fanya kitu kama kile unauliza.
Daktari, nimesikia ni kama amesema eti amtibu.
Alikuwa amesema hivyo.
Ndio nasema ni mtibu, ni mtibu, mtibu ndamtibu ndio.
Kama
Kama yo half imekuja, yo pesa imekuja.
oh, utamtibu kama tumetoa hii half.
Tuwezi fanya kazi, utaanzia aje kazi na uja nini? Hiyo kununua material una.
Sasa ndio umesema 2 days mpaka kesho jioni na nini, itakuwa aje?
Juu sasa mi nimesema hivyo juu hata kwa kikundi hiyo, kikundi yenye nimekwambia, sijui kama kwa 100% sure atanipatia. Juu kuna kwanga na condition, umeshika?
Conditions ni kama
Lazima uwekelee pesa fulani hapo ndio ukopeshwe pesa zenye unataka. Umeshika sasa? Na sasa unaona venye tangu hii condition ya msichana wangu sijaienda kibarua karibu ya mwezi mzima sasa. Niko tu kwa nyumba, nikipata yenye nimepata yenye tunatumia kwa kukula. So lazima niende niwabembeleze. Lazima niende niwabembeleze kabisa nione kama watanipatia juu niko 50-50. Kupewa na kustopewa. Yeah.
We, sasa tutafanyaje? Aki mimi niko chini. Sitawadanganya mimi niko na pesa. Sasa ameamuka. Ameamuka.
Lakini hawezi fanya kitu.
Hawezi fanya kitu.
Hawezi.
Hebu acha tuone venye atareact.
Atatulia hivyo. Tuone tu.
So, ndio madamu anasema 2 haiwezi. Sio dawa nimempea haiwezi mruhusu affect, anaweza tena arudi na arudi akiwa mbaya kabisa sasa. Unaona? Mngeniambia kama hakuna kabisa hiyo siku singempea hiyo dawa. Ningempea ya kutulia, yeye ya kulamba atulie, yeye singempea ya kukunywa.
So tutafanya. Unajua pia mimi nashangaa sababu what will we do so that tunamsaidia?
Sasa ni hapa tusaidiane mawazo.
Daktari tunasema afanye kitu akiwa hivyo.
Hawezi fanya kitu, atawaangalia tu hivyo.
Ataangalia tu hivyo, asumbui.
Hawezi sumbua, atakaa tu hivyo akiwaangalia, baadaye tena atarudi alale. Mambo yake ako tu sawa hivyo.
Hivyo sasa tuseme ako sawa, hata naweza muacha kwa nyumba niende vibarua.
Unaweza muacha uende penye unaenda urudi ako sawa.
Atampata tu akiwa tu sawa.
Ako tu penye amemwacha, labda amemove. Amekaa chini hata kuwa amekuza kitu kwa nyumba, hata kama kuna TV
But hata kuwa amepotea venye alikuwa anapotea
Anakaa tu mahali pamoja.
nini hapo.
Analala anaamuka.
Hiyo iko sawa juu alikuwa ananisumbua sana.
Hatasumbua tena hiyo.
We. My people, mnasema aje? Niambie my people, mnasema aje? Cause mimi nataka mseme. I just want you to speak or to talk something cause tusaidie auntie. Kama tunaweza saidia auntie, tusaidie auntie Tabby arudi na good condition manze. Let's saidia auntie. Na hata kama mnasema aje, mimi ndaongea na daktari. We can just put the number ya daktari pale, lakini the problem is tukiput namba pale pia daktari hata tuambia pesa imefika ngapi. Anaweza wekewa pesa mingi na akose kutuambia nimewekewa pesa fulani, ama awekewe kidogo.
Sisi hiyo kitu tumepewa maximum yetu hatufichangi. Manake
So mimi nauliza tu mafans, si tuchangamke tu, alafu kama auntie apati hii pesa kuliko tungoje Tabby aendelee kukua hivi. Tuchangamke tu pale Tabby apate. Amesema tu, umesema ni pesa ngapi?
30.
Amesema
Okay, for 30,000 my people, mimi na promise, mimi nitatafuta 5K.
Hata mimi niko na nani na 10K mahali sasa ni deni yangu. Sasa wacha niende nione kama nitapewa yote ama nikipewa nusu pia ni sawa.
My people, if you really love Tabby and you can still support Tabby kwa ile kiwango, mtoto wao ndio huyu hapa. Sisi tuko hapa. If you can really love Tabby, please on this video manze, before daktari maybe aseme hii dawa imuishe akuwe mbaya kabisa. Manze please. Juu amesema after this ndo tumpeleke maombi. Na yeye amesema yeye atatibu, Mungu aponye. Na hata kama atakuwa ametibu lazima apelekwe maombi, so afanyiwe deliverance kama ule mtu alimfanyia ile kitu amekuja. So umesema atakuja?
Atakuja.
So tunataka tujue ni nani.
Tunataka tujue ni nani anafanyiwa.
Na mtu ukiwa ni wewe.
Mimi niko 100% sure si mimi. Juu mimi hata akianza mimi nilishtukia tu ameanza hiyo maneno.
Hata tusikie wewe ni wewe unakuja hapa kesho unasema ni wewe unalilia hapa.
Hapana, hiyo haiwezi kuwa unless mtu aende afanye vitu zake inirudie mimi, lakini mimi siwezi tesa mtoto wa dada yangu.
Hiyo vile tukimtibu hata afanya nini inashikanga mwenyewe mwenye amemkuza, wenye wamehusikana. Hata wakiwa 10 watajileta wote wote.
Na kama mtu ameshikwa,
Kushikwa aje?
Kama hii kama police station hivi alifanya makosa, Atatoka.
Itamforce. Itamforce. Atakuwa na nguvu nyingine itamforce vile yeye ako tu na hiyo nguvu itamforce. Hatakuwa anatulia hapo, hata apigwe, hatakuwa anatulia lazima. Ama muitwe aende
ama tuitwe kwa polisi wasema anasumbua. We. Hii dawa yenu ni powerful
kabisa. Mimi nawapea kitu kimoja juu kuna wakati nikiwa mdogo. Hii dawa yetu tulianza tukiwa family. Juu nikiwa mdogo tulikuwa tunakaa kwa nyumba ya nyasi kitambo kidogo. Almost 19
Ameanza kucheka.
93 94.
Sasa yeye anasikiza story.
Nikiwa na miaka kama 4. Kuna mtu alikuja akachoma nyumba yetu, alikuwa atuchome, hata nikitoa nguo utanipata na alama.
Umechomeka. Mpole.
Nisikia poa.
Anapiga story na wewe.
Ila mtu alikuja, babu yangu alikuja akauliza, akaita maaskari. Sio mtoto miaka 4 ni mkubwa anaelewa. Akaita maaskari. Akakuja wakauliza mwenye amechoma nyumba kabla hajatibu nyumba yetu. Wakakaa na wote. Lakini ule wakati alikuja akaweka dawa. Na akasema mwenye amekuza mali ya mtoto wangu Akue watu waangamie wote. Hiyo boma walikufa watu wote.
Wote.
Hakuna mwenye alibaki, hata shamba ilibaki. Watu wa kitambo wa mbali mbali walikuja wakachukua. Walikuja wakachukua hiyo shamba.
Ni brother yake ndiye amekuja.
Lakini
Ni brother yake ndiye amekuja hapa.
hawezi mkumbuka kabisa.
Unaona anamuuliza unaitwa nani? My people manze, tusiache tabia kwa hivi manze. My number is on the screen there @kitosmartketv or at Alex King Barasa manze. Tuchangamke this Tabby apate kupona na mambo yazidi kuwa mazuri. So mimi nimesema thank you whichever time. Maybe kuna kitu kumalizia?
Unajua sisi. Seme mimi, sisemi sisi. Mimi situation kwa hiyo nimeona mwanadada alikuwa nayo. Naomba wale watu wenye wamenini wote wakue wani wasikue hii dawa ikishika msikue wepesi kuwaachilia.
Wao ndio kuna uamuzi wao wenyewe.
Mkuwe na uamuzi nyinyi. Mtu asiwape uamuzi, nyinyi mjiamulie mtawafanya nini. Hicho tu ndio mimi naweza sema.
Unaweza sema.
Na Mungu anaweza.
Mungu anaweza.
Mjue Mungu sana.
Sawa. Maybe andiko na kitu kwa
Mimi nashukuru Mungu juu nimeanza kukua na hopes ya kwamba msichana wangu atakuwa free. Juu nilikuwanga na wasiwasi sana.
Okay, so maybe mimi nimesema thank you whichever time. Kama if you really love Tabby and you can show love to Tabby, my number is on the screen. Wacha tuchangamke tupate hizi 20,000. Wamesema 30, lakini mimi nitatoa hiyo 5,000. Auntie amesema hatakosa 5,000 pia, kuna deni yake ilikuwa mahali. So tuchangamke by leo jioni ama kesho asubuhi daktari aamuke. Tusimalize 24 hours. By leo jioni ama ukiwa tuna 500, 1000, 10,000, 2000, weka kwa hii namba haraka haraka. Tuchangamke hii mambo tumalize haraka. Tabby akiwa salama mimi ndamleta hapa tupige na yeye chakula tukule. Tuone ako namna gani. So mimi nimesema thank you whichever time you've been watching @kitosmartketv. Tutumie comment yako, tuambie wazo lako ni lipi kulingana na daktari. Daktari ataweza ama hataweza, lakini mimi naona according to me, wacha nimpe 50% cause nimeona amemwekea kitu na akatulia. So maybe anaweza kuwa na uwezo. So mimi nimesema thank you. Na tupatane next time. Bye bye.